Tatizo nilipokea nikiwa hapa nyumbani, maana walikuja watoto nyumbani hapa kuja kunisalimia, waliitwa na baba yao kuja kusalimiana naye. Bahati nzuri au mbaya, wakakuta baba yao ametoka. Alipigiwa simu na mteja akasema ngoja niende, wakati watoto bado wanakuja, ngoja niende mara moja kazini nitarudi. Bahati nzuri amefika kule, akasema watoto wameshakuja, alinipigia simu. Nikamwambia bado hawajafika. Akasema basi wakifika utaniambia. Kukaa kidogo baba akaniuliza tena, nikamwambia wameshafika. Akasema sasa kwa kuwa wamefika hapo, mimi bado na kazi kidogo, nitaongea nao hata kesho. Na mimi nikaendelea kusalimiana nao hapa, tukawa tunataniana hapa. Tumetaniana maana ilikuwa ni siku ya mpira wanacheza hapa CCM Kirumba. Sasa mama, mkome leo tumewafunga Simba, mna kiherehere sana. Tumewafunga leo goli leo. Kaambia sasa goli moja tu hilo nalo mnatutishia. Akasema hilo goli moja mbona nyie mmeshindwa kulifunga? Kaambia basi kama mmetufunga haina shida. Nawaambiaga siku zote toka kwenye Simba libovu hilo limeshazeeka limepitwa na wakati. Rudi kwenye timu yetu ya Yanga. Kaambia siwezi kurudi hata kwa dawa.
Aliyekuwa anaongea na wewe ni nani?
Swalha ndo alikuja akawa ananitania hapo, alinikuta mlangoni marehemu Swalha.
Ndiyo. Marehemu.
Ndo alinikuta hapo nje akaanza kunitania. Baadaye kidogo tukaingia ndani, akaingia ndani kuchajisha simu yake ilikuwa imezima. Alipoingia kuchajisha simu ndani, tukaingia wote tukawa tunaongea tunahadisiana, maana alikuwa amesafiri siku mbili tatu hizi, alipata kazi huko Maganzo Shinyanga. Na aliporudi ndo akawa ananihadisia alivyoenda huko mpaka amerudi.
Pole sana mama. Baadaye ilikuwaje?
Asante.
Aliondoka au alilala hapa? Ilikuwaje?
Hapana, hakulala hapa. Alipigia simu babake na Swalha na mume wake na Swalha. Alimpigia simu baba, mbona nampigia mke wangu simu hapokei? Mimi nimesharudi kutoka huko kazini kwangu visiwani huko. Babake akasema hivi, na mimi nimempigia Swalha hapatikani, akanipigia mimi simu yangu. Alivyonipigia simu yangu akasema una Swalha yuko hapo? Nikamwambia yeye yupo, ila simu yake imezima chaji. Akasema na mume wake amesema kwamba simu yake haipatikani. Nikamwambia imezima, ameiweka chaji hapa. Akasema ameniambia mwanaume amefika, amefikia Igombe huko, anaomba aongee na mke wake. Nikampa simu. Bahati nzuri kweli mwanaume akawa amepiga simu, akaongea na simu yangu hapa. Akamwambia mke wangu nimefika, unaweza kuja kunichukua nani Igombe huko? Akasema hivi, kwa kweli gari haina mafuta, siwezi kufika huko. Akasema basi usijali mke wangu, ngoja nichukue nini boda boda tukutane nyumbani. Swalha akasema basi sawa. Kabla hajaondoka yule mwanaume akamwambia, ila mke wangu nasikia njaa, naomba tu uje unisongee ugali. Akamwambia basi nakuja. Ni kweli muda huo huo hawakuendelea kukaa. Nikamwambia Swalha nenda. Akasema basi mama, ngoja tuondoke. Alikuja na mtoto wa mume wake hapa. Ndo akawa ameondoka, nikawasindikiza mpaka hapo barabarani, kapanda gari wakaondoka. Wanaishi vizuri, walikuwa wanapendana, wakienda hata saluni wanaenda wote, wakienda popote pale, hata kama wanaenda kutembea wako wote. Isipokuwa ile wiki iliyoisha ile, sikumbuki ilikuwa ni tarehe ngapi. Wiki ile iliyoisha ile Jumapili ya wiki ile, unaona kuna tatizo lilitokea nyumbani kwake. Maana mimi nilikuwa nyumbani hapa, nakuja napigiwa simu na mdogo wake na Swalha, akaniambia mama, Swalha ameanguka huku, naomba uje haraka. Wakapigia baba simu akawa hapatikani. Ikabidi mimi ninyanyuke. Nimefika Pasiansi kule niko kwenye bodaboda. Huyu binti huyu mtoto wangu huyu mdogo wake na Swalha akasemaje, mama, baba hatumpati kwenye simu hapatikani. Nikamwambia hata mimi nimempigia hapatikani. Mama naomba urudi, umefika wapi? Nikamwambia nimefika Pasiansi. Mama naomba urudi kazini kwa baba, uje na baba, uje naye hapa maana naona hali sio nzuri. Dada ameanguka toka ile saa 1 mpaka sasa hivi saa 2, yani hata kujigeuza hajigeuzi. Shemeji amemsukuma mara mbili, amemsukuma akiwa sebleni hapa, akarudi akaingia ndani akamsukuma tena. Mara ya tatu akaja akamsukuma pale sebleni akalala mazima, alilala alinyooka. Unaona, mama wahi haraka. Ikabidi nirudi kazini kwa mume wangu, nikaenda nikamchukua.
Tukaenda naye mpaka huko, tunakuta mtu yupo ametundikiwa dripu mbili, lakini hata kujitikisa hajitikisi, ila nikishika kifuani hapa naona anapumua. Baadaye nikamwambia sasa hapa mna utaratibu gani? Eti wao nesi amesema hivi kwamba ngoja drip ikiisha atakaa sawa. Nikasema hapana, mimi sioni dalili ya kusema atakaa sawa. Naombeni mnyanyuke hapa twende hospitali. Pale kweli tukanyanyuka pale alipomtolea zile drip, tukaja moja kwa moja mpaka hospitali ya Sabato hapa hapa Siasi hapa. Tukamleta mpaka pale, wakampokelea vizuri. Fika pale akatundikiwa drip mbili. Tukaa kama nusu saa hivi, Swalha akapata fahamu, akaanza kuangalia, akafumbua macho. Akasema hivi, mama samahani, mimi kwa kweli hili tukio nililifanya, lakini sikudhamiria, ilikuwa sio dhamira yangu ya kumsukuma mke wangu, wala sikumpiga hata ngumi. Ila nilipomsukuma mimi mwenyewe pale nilichanganyikiwa, lakini mimi ilikuwa sio dhamira yangu ya kumsukuma wala ya kumpiga. Kwa hiyo ilitokea ni bahati mbaya, mamangu, naomba unisamehe. Nikamwambia sawa, sisi tunachoshukuru hapa Mungu amsaidie tu apone huyu, turudi nyumbani. Ni kweli pale baada ya kuhudumiwa drip zote zile zikaisha mida saa 6 tukapewa kuruhusiwa. Watoto walikuwa watano, mmoja aliondoka, alipata ajali ya pikipiki hapo. Kwa hiyo na huyu naye ameondoka, nimebaki na watatu.
Alipata ajali.
Yuboxtv.